Dave alinishangaza. Dave alinishangaza. Ile round kick aliweka, alirusha ikapita kati. Mimi nilishindwa nguvu ya Dave ilitoka wapi? Dave amerusha kick karibu na mapua ya huyo mzee, karibu na huyo mzee wa ndugu yake Baba Fred, akapiga yule kijana mwingine teke, ati kulia venye nalianga, hey, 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 akulia amepiga watu. Jana ndio King David alishuka. Yule King David alirusha jiwe kwa Goliath, alishuka kwa ndani ya Sina Dave. Dave amesimama na Fred. I always like Fred for so maana Fred pia hakuwa hataki huyu Dave aguzwe. Mungeita petrol. Lakini Mungu amechoma manake huyu mzee amejua mahali bibi ya brother yake yako. Sasa zingine usibembeleze Fred. Chukua huyu jamaa ufunge kwa miti. Baki na baba yake, munyoroshe. Ama walete huku Nairobi kwa Sina Dave studio. Wafungie hapo. Kesho kutwa atakuwa amesema kitu ambaye inaendelea. Na hapa tafuteni yule mganga. Because yule mganga anaona kila kitu inaendelea. Huyu mganga yeye, huyu mganga tendea alifukuza wale mapolisi wakarudi. Na huyu mganga amefunga njia ili Fred asisaidiwe. Hata nilishangaa venye watu walikuwa wanasema, oh Fred atolewe au apewe gari, apewe gari, apewe gari. Watu wanasema kwa message wengi kwenda ku contribute. No one sending money. Tafuteni yule mganga, mcharaze, malizane na yeye. Wao jamaa watakuwa na nguvu. Na hao jamaa Fred, tafuta mbinu kabisa, tafuta mbinu yoyote hawa fungwe, manake atamaliza nyinyi, watamaliza nyinyi yote. Watu wanapigania shamba shamba. Kuzaa wanaume wengi ni bure, shida shida shida, hiyo shida. Mimi nakaa chini najiuliza, kwani huyu Fred benye yako tu sawa hivi, mbona hana bibi? Kumbe amekanyagiwa chini. Fred ajui hata kucheat, ajui hata kucheat. Kumbe mtoto wetu amekanyagiwa chini. Dave, tafuteni hao watu, funga kwa miti, fungeni kwa miti yao. Mkishawafunga nyoroseni huyu mzee hadi aseme mama ya Fred yako wapi?